Hapa ambayo sehemu tuliyofikia tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna viongozi mbalimbali ambao wamefika katika viwanja hivi katika kumsindikiza bi mkubwa huyu. Hatuwezi kuwapa nafasi wote wakasema, kwa niaba yao tutamteua mmoja ambaye atasimama kwa ajili ya kutusemea wote au kutukumbusha japo dakika chache, wakati mvua imeendelea kutusubiria, japo dakika chache atuweze kutukumbusha, kwa sababu hili tuliolikutanisha hapa tumekutanisha katika masuala ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Sheikh Zuberi ndiye atatuwakilisha kuwa wasemaji wengine wote ambao tumebaki kwa niaba ya Waislamu wote kwa ujumla. Sheikh Zuberi, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin ibn Abdillah alqail kafa bil mauti wa'idha wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'd. Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, hii ni safari ambayo kila mmoja inamuhusu. Vyovyote uwavyo utaingia hapa. Nachotaka kujihusia mimi pamoja na kukuhusieni na pamoja na kujikumbusha ni hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alituambia, istahyu min Allahi haqqal haya, muoneeni haya Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumuonea haya. Qalu inna nastahyi min Allahi walhamdulillah. Masahaba wakamwambia sisi tunamuonea haya Mwenyezi Mungu. Mtume akawaambia laisa dhalik, si hivyo ninavyokusudia, bali ninachokikusudia alistihya'u min Allahi haqqal haya, kumuonea haya, ukweli wa kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a wal batna wama hawa, ni kuchunga kichwa chako pamoja na vile vilivyokuwemo kwenye kichwa hicho, na kulichunga tumbo lako pamoja na vile vilivyokuwa karibu na tumbo hilo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamalizia kwa kusema wa an tadhkura almauta walbila, ni pale utakapokuwa unakumbuka kifo na kuchakaa na kuoza pale utakapokuwa umeingia hapo kaburini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni maneno machache haya ambayo kayazungumza, ambayo kakusanya vitu vitatu kwa pamoja ambavyo kiuhalisia ukivitazama vinaonesha kwamba kuna mahusiano baina ya hivyo vitu vitatu. Kataja kukuchunga kichwa chako pamoja na vile vilivyokusanywa na kichwa hicho. Unasikiliza nini? Unatamka nini? Unatazama kitu gani? Wengi wetu makosa yetu yote yanatokana na viungo ambavyo vipo katika kichwa chetu, katika vichwa vyetu. Lakini pia makosa mengi ambayo yatatupeleka motoni pia yanatokana na tumbo letu, matumbo yetu. Tunakula nini? Tunakula nini? Sasa hivi tupo katika zama ambazo ni ngumu, mtu hajali anakula nini. Na Mtume alishayatabiri haya kwamba itafika zama mtu hatoangalia kinachoingia kwenye tumbo lake, amina alhalali am min alharam. Ndugu zangu, Mtume akamalizia kwa kusema mtu anayemuonea haya, ukweli wa kumuonea haya Allah, aangalie, akumbuke kifo na baada yatakayotokea hapo kaburini, baada ya kuzikwa hapo kaburini ambapo ni kuchakaa. Ndugu zangu, ni safari ya kila mmoja hii. Mtume kuzungumza hivi alikuwa anamaanisha kwamba tuchunge vitu hivyo ili tutakapoingia hapa kaburini basi tusije tukawa tumepata hasara. Mama yetu huyu sasa hivi katika vitu vitatu ambavyo Mtume amevizungumza vitamsaidia hapa kaburini, kinachobaki kwetu sisi ni kimoja tu, kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumweka sehemu iliyokuwa njema peponi. Vingine viwili inategemea yeye mwenyewe kaviandaaje huku duniani, ikiwa aliacha sadaka yenye kuendelea manufaa yake, ikiwa aliacha taaluma ambayo jamii inanufaika nayo, vitamsaidia kaburini. Ama sisi ni kumwombea dua pamoja na ndugu zake waliokuwa wa karibu. Na sisi tuchukue mfano huu, tupate mazingatio, tutambue ya kwamba ipo siku na sisi tutaingia kaburini hapa. Yote ambayo tunayachuma duniani, vyote ambavyo tunavipenda hapa duniani tutaviacha, kama Mtume alivyosema, yatba'u almayita thalathun, maita anafuatwa na vitu vitatu: mali yake, Ndugu zake na matendo yake aliyoyafanya. Ndugu, sote tutaondoka, tutamuacha mama yetu hapa, lakini vile vile ikiwa aliacha magari, yawezekana yametumika kumsafirisha, kumleta kwenye nyumba yake hii ya mwisho, ambapo ndio mwanzo wa nyumba ya siku ya Kiyama. Ikiwa hana, basi maana yake sisi tutaondoka, atabaki na matendo yake aliyoyafanya. Tuchukue mazingatio na tutambue ya kuwa kifo hakina mzee wala kijana wala mtoto wala mtu mzima, kila mmoja ataingia kaburini hapa. Lau Allah subhanahu wa ta'ala angejalia kuna umri maalumu mtu akifikia hapo, basi huyo sasa ndo anajiandaa kwa ajili ya kufa, basi wote sisi tungekuwa tumejisahau duniani, tungefanya matendo maovu, tungesubiria wakati ule tunakaribia kufa ili sasa tuweze kutubia yale tuliyofanya. Bahati mbaya zaidi, hakuna anayejua lini ataondoka duniani. Tufanye maandalizi ili Mwenyezi Mungu atupokee salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah tupe wepesi, alhamdulillah.
Wa alaikum salam.